Zipi zilizochukuliwa na halmashauri ya wilaya ya Igunga kwa wakuu wa idara au wataalamu waliosimamia ujenzi hafifu wa josho la Igogo na kushindwa kuzinduliwa na mbio za Mwenge? Naomba kuwasilisha.
Na mradi huu ulikuwa unatekelezwa kwa gharama ya shilingi milioni 24,795,810, ambapo halmashauri ilitoa milioni 10 na kijiji cha Igogo kulitakiwa kuchangia milioni 14,775,810 kwa ajili ya kukamilisha mradi huo kwa njia ya force account. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu haukufunguliwa na Mwenge kwa sababu zifuatazo. Mwenge maalum wa Uhuru ulipita wilayani Igunga tarehe 19 mwezi wa 7, na mradi wa Josho ni mradi uliopendekeza kufunguliwa na Mwenge baada ya viongozi mbalimbali ngazi ya mkoa na wilaya kupitia na kukagua kuona unafaa kwa ufunguzi. Mradi huo haukuweza kufunguliwa kutokana na viongozi wa mbio za Mwenge kutokuwa na uhakika wa chanzo cha maji kwa sababu hapakuwa na mita ya maji yaliyounganishwa kwenda kwenye josho. Kiongozi wa mbio za Mwenge alielekeza kuwa ili Mwenge uweze kufungua mradi lazima mradi husika huo umekamilika kwa 100%. Hivyo kutokana na chanzo cha maji kuonekana sio cha uhakika, mradi haukuweza kufunguliwa. Kiongozi wa mbio za Mwenge alitoa maelekezo kuwa mita ifungwe na baada ya mita kufungwa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya akazindue mradi huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maelezo hayo hapo juu, hapakuwa na uzembe uliofanywa na mtaalamu isipokuwa ni swala la kukamilisha maji yaweze kufika katika eneo hilo ili mradi uweze kufunguliwa. Baada ya agizo hilo, kwa sasa tayari maji yameshafika kwenye eneo hilo na kufungwa mita. Aidha, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameandikiwa barua ya kualikwa ili aweze kuzindua mradi.